Wanasumbua sana town, si ndio? Ngoma zinaitika, vitu vinaenda. So far tangia umeingia kwenye game, maisha yamekuwaje? Yanaendaje sasa hivi kabla na sasa hivi ulivyo?
Na maisha yamechange kidogo, yamebadilika, sio kama zamani. Ya show nyingi tunapata show nyingi, tunafanya kazi nyingi. Yeah.
Mtu akikuangalia kuona bado ni janki kabisa, chalii tu, akikadiria miaka 19 20, skuli una skuli sehemu yote pengine?
Kuna matatizo kidogo yalitokeaga kwa shule yeah.
Kwa imesimama, oh. Lakini unapambania kwenye game hivi.
Yeah.
Rasmi uligundua lini una kipaji cha kufanya hicho unachokifanya leo hii na watu wanakuelewa?
Mi kipaji changu kilijulikana na familia yangu mwenyewe. Yeah, familia.
Mwaka gani?
Nyuma kidogo yani, yeah, hata kukumbuka yenyewe inakuwa ngumu.
Nyuma kidogo. Ukiangalia nilikuwa ni mtoto kama wangapi hivi, kwa sababu unajua wazazi ni ngumu sana kusupport kipaji kile ambacho wanakiona, hususan wazazi wa Kiafrika. Watakwambia bana, soma bana, kama unacheza mpira achana mpira, wewe mpira utakulisha, utakuwa Ronaldo. Wewe wazazi walijuaje na wakaona bana, ngoja tukusupport? Kwani kwanza ni wangapi na walikuwaje wanazungumzia kwenye mziki kipindi unaanza kufanya?
Na mi kwa sababu familia yetu wenyewe imekuwa mazingira ya kimziki, kwao changamoto sijatokea na changamoto yoyote kimziki ya kuhusu familia yangu.
Ni familia namna gani hasa, kishua sana ya kawaida au familia zetu za Kitanzania?
Ya kawaida tu, yeah.
Au unawakilisha wapi hapa da?
Au mnawakilisha Buguruni, yeah.
Buruni. Na mtaa sasa hivi unazungumzaje kuhusiana na kazi ambazo unazifanya?
Mtaa unakubali vitu na sapoti hivyo hivyo nasogea.
Presha kubwa sasa hivi, game inaenda kwa kasi, singeli inazungumziwa sana mjini. Kuna ngoma na Kidene MC, si ndio?
Yeah.
Plani zako kuhakikisha kwamba una sustain, unaendelea kuwepo kwenye game kwa muda mrefu so far, watu waendelee kuona vizuri ambavyo unavifanya. Umejipangaje wewe?
Tuna ngoma nyingi zipo studio, kazi nyingi zipo studio, ko tunasubiria muda tufike kazi ziachie.
Una plani ya album pengine EP kama ambavyo wengine wamekuwa wakifanya?
Plani hizo zinaweza zikawepo, ila siwezi nikasema hapana. Yeah, nataka yani hata nikifanya iwe kama surprise. Yeah.
Unarudisha mziki kwa sasa hivi kwa hizi ngoma ambazo umeziachia, yani unarudisha fedha unavyotazama wewe?
Ya fedha, ya fedha imerudi, inarudi.
Changamoto gani ambayo sasa hivi unaiface, unapita unakumbana nayo kwenye harakati zako, unaziona kabisa hii inabidi nifanye juu chini, ni overcome niwe juu zaidi?
Ya si hapa hajalizika wala hatukuomba kwa Mungu labda tuwe hapa. Tumeomba kwa Mungu tufike mbali, kwao tunazidi kupambana, Mungu akibless ataishi.